Niliyotaka mimi na binadamu, uwe wa miungu au iwe ya kinadharia. Nataka kabisa waweze kuona, kusikia, kuonja, kula, waweze kwa njia zao za kufahamu, waweze kuona kwamba mimi ni Mungu, na waweze kuelewa kwamba mimi nawapenda, na kwa njia zao ya ufahamu, iwe masikio, iwe macho, iwe ndomo, iwe nini, chakula, kuonja na nini, waweze kuonja kwamba mimi ndio nawapenda, na waweze kushika na kukamata kabisa na kuona jambo hilo. Na ndio sababu uliona basi kama injili tuliyosikia siku hii ya leo, tumesikia ya kwamba Yesu aliwaambia wale watu, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Mimi ni chakula, mimi ni kinywaji. Kinachosaidia sio mwili huu katika ulimwengu wa sasa peke yake, kwa sababu ninyi una uzima ndani wenu ulio wa milele, ulio wa milele. Na mimi nataka kuwapa chakula, sio kwamba tu kitawachosaidia sasa hivi una njaa uweze kupata ugali, uweze kupata nyama, uweze kupata mishkaki ule. Hapana, mimi nitawapa chakula ambacho kitawawezesha kuishi maisha ya hapa na maisha ya milele. Sasa tumeona katika somo la kwanza na maneno ambayo anatuambia katika somo la kwanza tunasoma, kuna sehemu mbili. Anasema Musa akawaambia mkutano, kumbuka. Kitu cha kwanza ni kukumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka 40 katika jangwa ili uweze kuishi. Kumbuka. Na ya pili anasema usisahau. Yaani akasema hivi, basi hapo moyo wako usiunuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Hizi ni sehemu mbili ambazo Mungu anataka tuweze kuweka kichwani. Tukumbuke na tusisahau. Tukumbuke nini? Mungu kama nilivyosema hapo, anataka tumuonje na tumuone katika maisha yetu. Hapa tumeweka kikapu kwa ajili ya maombi. Kila mmoja akiwa na ombi lililopo kweli moyoni mwake aandike pale. Kwa sababu tunataka Mungu afanyeje? Atusaidie. Na anapotusaidia baadaye tukumbuke, isije ikawa baada ya kusikilizwa unasahau. Ukumbuke Mungu anapokusaidia katika maisha yako ya kila siku, jambo hilo ni kama jambo lisindikize maisha yako yote, na isije ikawa basi kwa kuwa shida limeisha, sasa unaanza kuishi vizuri, unaanza kusahau mpaka upate tena shida nyingine umkimbilie Mungu. Sasa ndio somo la kwanza wanavyoambia wale wa Israeli. Sasa hivi wameshatoka katika nchi ya Misri, wamepata katika shida zao zote pale jangwani. Kwa hiyo sasa wameingia nchi ya ahadi. Sasa wanakaa vizuri, wanastarehe. Kwa hiyo maandiko matakatifu inasema msisahau mlitoka wapi, mlikuwa na shida gani, jinsi Mungu alivyowasaidia. Sasa kwa kuwa mambo yameisha, maisha yamekuwa mazuri, sasa unasahau. Hicho ni jambo la kwanza ambalo sisi katika maisha yetu lazima tukumbuke. Mungu anaponyosha mkono wako wa kuume na anakusaidia kwa mambo yale yote unayemuomba, usije baada ya kupata ukasahau. Unamweka Mungu pembeni, unafurahia mafanikio ya maisha yako mpaka upate tena shida nyingine uanze tena kumuomba. Hii ni hatari tuliopo cha kwanza katika maisha ya binadamu. Mungu Anafahamu kwamba lazima awe karibu nasi na tuonje upendo wake kwa namna moja au nyingine katika matendo ya maisha katika mahangaiko ya maisha yetu, kama alivyofanya wao wakiwa jangwani. Lakini sasa isije ikawa mambo yamekuwa vizuri kama wao walipoingia nchi ya ahadi wakasahau yale yaliyotokea, na isije sisi tukasahau yale ambayo Mungu ametupatia. Hilo ni jambo la kwanza ambacho litakuwa la maana sasa hivi katika hatua hiyo ya pili nitakachokuwa na waeleza. Kwa nini Mungu anaruhusu mambo hayo yatokee katika maisha yetu? Kwa nini Mungu aliwaruhusu wale watu wawe utumwani, watoke Misri, wawe jangwani, wawe na njaa, wawe na kiu? Kwa nini aliruhusu hawa hayo? Sikilizeni. Mimi ndimi chakula. Samahani, nimekosea mahali hapo. Okay. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu aliyekuongoza miaka 40 katika jangwa, ili, sikilize, ili ajaribu na kujua yaliyo moyoni mwako. Ili ajue yaliyo moyoni mwako. Ndio mwandishi wa nini katika Torati anawaambia, msisahau kwamba majaribio yapo. Sasa kuna nini moyoni mwako? Kuna nini moyoni mwako? Ndiyo shida kubwa tunayoipata sisi katika maisha yetu. Hatuoni kwamba hatuna njaa siku hizi. Sio njaa ya kupata ugali na wali na ndizi, sio hivyo. Njaa ambayo anaizungumzia Mungu katika maisha yetu ni njaa zile ambazo zipo moyoni mwetu. Na sisi tujiulize, mimi na wewe tujiulize sasa hivi, kuna njaa gani katika maisha yako, katika moyo wako? Kuna njaa gani? Labda mara nyingi kuna njaa, basi nipate kazi nzuri, niwe na mshahara nzuri. Hiyo ni njaa iliyopo. Baadaye hata nipate hata na nyumba nzuri. Nikipata hata nyumba nzuri, hapa sawa, ni njaa nyingine hiyo. Au I say nikipata mchumba mzuri kabisa kabisa kabisa, yule bonge bonge bonge, hapo sasa tuna njaa hiyo. Au baadaye ukishapata, nikipata watoto, hapo sasa nina njaa hiyo ya hamu ya kupata watoto, wale watoto wazuri, sio wale wanaoleta shida shida, wale wazuri ni wazuri, hawana shida ya afya, wanakuwa vizuri, sio watundu. Nikipata hayo, moyo utatulia. Lakini sasa jamani, sasa we kila siku hapa dala dala, mara zinapita mara zinapanda, nikipata gari hapo sasa hapo na mimi hata kama sina mchumba kuna kijana mmoja kaniambia, unajua padre, unisaidie kupata angalau pikipiki. Nikamwambia kwa nini? Akasema sasa siku hizi kama una njaa na pikipiki huwezi kupata mchumba. Nikamwambia ndio hivyo, njaa yako sasa hivi ni kupata angalau pikipiki, hata potelea mbali hata na baisikeli, lakini baisikeli hapa mchumba huwezi kumpata, lakini kwa pikipiki hapo utampata. Njaa tulio nayo. Televisheni hiyo mara inawaka mara inazimika, hii na bovu bovu hiyo. Baadaye sasa mechi nataka kuangalia iwe ile televisheni ile ya mita 5 6 hivi, hapo ndio nafikiri niko uwanjani. Tunatafuta televisheni kubwa tuweze kuona mechi zetu. Niko uwanjani, kumbe huko nyumbani. Baadaye nasema aisee, we simu hiyo hiyo hata siwezi kupata nini chapu chapu hapo kwenye nini. Nikupiga simu haina zile, nikipata simu nzuri ile ya siku hizi zinaitwaje sijui iPhone, nikipata iPhone hapa njaa zetu. Angalia moyoni, ndio njaa tulizo nazo. Ndio njaa tulizo nazo. Na kama tuna njaa za namna hii, huwezi kumtambua Mungu. Mimi nakuacha katika majaribio, akasema, ili nijaribu njaa Iliyopo katika maisha yako, moyo wako, malengo yako, makusudi. Mara nyingine tunaona ni madogo sana,